Karibu Tuzo Online.
Huenda Clatous Triple C akarudi nyumbani.
Chama. Unajua kwenye mpira unaweza mtu ukaondoka na kebei na nyodo kidogo ambayo ukawakwaza watu, lakini mfano kusameheana, lakini kiufupi Chama alivyoondoka na akisema anarudi atakuwa amewakwaza wana Simba. Kwa sababu gani? Tunaheshimu uwezo wake na anafanya makubwa. Kauli yake hii moja hii ikawe kwa funzo kwa wachezaji wote. Unapoondoka tunaweza tukakukebehi kwa sababu tunaumia, we umeondoka. Lakini ile ya kusema naenda Ngogwe nikachukue ubingwa wa Afrika, ile kauli iko kichwani mwetu, kila mwana Simba anakaa roho inamuuma. Si unakumbuka alisema mimi naenda Yanga kwa ajili nikachukue ubingwa wa Afrika. Sasa kule alipocheza ubingwa wa Afrika akaupata, hajaupata karudi Singida ujue. Na sio kuupata tu. Yes, alikuwepo wakati wanatoka hawajaingia hata robo finali. Pamoja walikuwa wampangi, nadhani walikuwa wamwamini, lakini alikuwa na uwezo mzuri. Hiyo. Sasa hii sio kwamba inamchukia mpira ajui, anajua mpira, lakini hii kauli wana Simba inawaumiza moyoni. Yaani huku uliocheza robo finali mara chungu mzima, na alivyosema ile kauli tu Simba na yeye akacheza finali shirikisho.
Kwa hiyo kidogo tu
Au kuona? Kukosa yule mwamuzi wa mchongo, kombe langu mie liko pale. Haki ya Mungu nakwambia, kukosa yule. Kukosa yule ilikuwa kombe langu. Ina maana ile kauli imewaumiza wana Simba, na wana Simba tumekaa tukajaribu kumfanya kumchukia kwa ile kauli. Mchezaji usiseme hivyo, we ni mfanyakazi.
Kwa hiyo Chama alipishana na kombe akiwa Berkane, anatoka Berkane, Berkane wana
Baraka, mfanyakazi. Huenda angekuwa huku, huenda angechukua. Si Mr. Assist bwana. Angeassist au angeweka. Kwenye mashindano mengi unakumbuka tulicheza na nani huyu, tulienda kucheza Levi na Mwanawaswa na Power Dynamo. Power Dynamo, si unakumbuka? Chama ndo aliweka kule mbili. Akaja huku akaweka. Wakati Boko kakosa pale goli, mashabiki wanamtupia chupa. Akawakaja huku kawaomba mashabiki tulieni, tulieni. Boko alikosa goli la wazi kabisa. Alipata nafasi ndani ya 18 na kipa alipiga ikatoka nje. Watu wakawa washakuwa na uchungu na wale washakututangulia. Wakawa wanarusha, yeye akaja, bwana tulieni, tulieni, nao akamsikiliza. Injinia akasema tena, wakarudisha chupa nje zile, basi ukapigwa mara kidogo akatia kamba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba hawampendi, ile kauli inatutafuna wana Simba.
Kwa hiyo amtamani kumuona
Ile kauli inatutafuna, bado tuna kinyongo. Unajua sisi tunaweza kuwa maskini lakini jeuri. We una hela yako lakini tukawa hatukuheshimu na hela yako. Kwa hiyo inaweza na yeye akawa na uwezo lakini kwa kile anachokifanya sisi tukamkataa. Pia inawezekana. Huyu ndo maskini jeuri.
Kwani Simba mngeweza kumpa ubingwa wa Afrika
Nani?
Chama?
Mpira anajua alipokwenda huko kwingine alikuwa akiingia magharibi, bado dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anatia kambani. Dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anaweka kambani, si mwingine.
Clatous?
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama alikuwa anaweka.
Lakini
Wana kinyongo kila mtu. Bado si nimesema na mimi nina kinyongo changu baada ya kusema anaenda Ngogwe kuchukua ubingwa wa Afrika anautaka.
unapata mgagaziko.
Sasa huku kusokuwa na ubingwa wa Afrika vipi?
Unapata mgagaziko.
Yaani huku kusiokuwa, ndio maana nasema maskini jeuri. Unaweza mtu ukawa na hela yako, mtu ukawa na kipaji chako, lakini mtu akakudharau kwa yale yaliyotokea. Kwa hiyo ni vitu Tunasikilizia midundo, lakini tunashauri tu viongozi ndio wenye nguvu. Wao ndo wanaotoa hela, sisi hatutoi. Sisi tunataka soka safi, lakini tunasema tu sitoi, mtatafuta wengine. Duniani hawajaisha, wapo mafundi, wapo.
MZARAMO, ulivyosikia taarifa ya Momo Doumbia, Musa Balla Conte,
Anaenda Singida, anaenda
Andy Boyeli alikuwa kwa mkopo, alafu ukasikia taarifa ya mtu kama Celestin Ecua kwamba anaweza kaondoka kwa mkopo. Kwako wewe hii kauli ulivyosikia tetesi ulifikiria nini kwenye akili yako?
Mimi ujue mimi nawaangalia tu. Nawaangalia, tuliwaambia bwana huyu tunayomchukua Kante sio Conte. Wakaanza oh, Musa Balla Conte, Musa Balla Conte.
Hakuna kama yule. Mmeenda kuna nini baadaye hapangwi. Anachezwa yule alotoka Singida na Abuya ndo anacheza. Andambwile anacheza, yeye hachezi. Hata mechi ya juzi jana sijui kaingia bado dakika 6 sijui 4.
Kaingia. Musa Barakonte.
Au kumuona we?
Mlisi wa Khalid Aucho.
Mlisi wa Khalid Aucho. Khalid Aucho atabaki na ubora wake kule alipo. Ala.
Taarifa za Momo Dumbia. Wanamuita AI. Artificial Intelligence.
Ujue kama uijui ile timu ya Ngogwe utapata tabu. Walikuwa wamlimwita mtu PS Machine.
Nani? Goal machine.
Sibomana.
Goal machine ile.
Patrick Sibomana, PS Machine. Walikuja walimwita hiyo. Kwa hiyo walichukua watu wetu wengi wakamwita Papa Moringa. Umeona? Wakamwita na AKA yake. Lakini wapi? Kwa hiyo usibabaike kuona hizo AKA. Mwisho wa siku ndo unaona mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo balaa huwa hutokea uwanjani. Na si lingine.
Sema MZARAMO, wana Simba wengi wamekuwa wana wasiwasi wakati wanazungumza wao wengine kutoka kwa mkopo Singida, na Singida pia wametoka wachezaji kwenda Yanga. Watu wameanza kurudi tena kusema yale yale ya
Kule wanapeana, kule wala haina shida, kule wanapeana, wanatuchangia mande.
lakini wanasema na nyinyi mlipewa bure sio
Nani? Soa tumenunua bwana, B moja imetoka. Hakuna mtu alokata bure, sie tupewe kwa mkataba upi? Ule Mo tajiri kanunua, Mo katoa hela yake. Hatukupewa bure. Mo Dewji katoa hela yake. Hatukupewa bure bwana.
kwa ila wao wanapeana. Ila wao wanapeana.
Wao wanapeana bwana.
Bure. Bure.
Uoni wanapeana, si wanasema au kuona kuna mmoja alisema hapa nimewapa nani bure, nani bure na wapa tu. Wanapeana. Kwa hiyo sisi tunajua pale tunachangiwa mande.
Kwa mkikutana na Young Africans kwenye fainali ya Mapinduzi, mtamfunga Azam.
Kitaumana. Kitaumama kule mwamuzi anatoka msikitini kuswali. Ndio maana inakuwa saa 2 na dakika 15. Yaani ile saa 2 kasoro dakika 20 kashamaliza, huwa anaenda kuswali mara moja. Alafu akimaliza anakuja pale akitoka kuswali. Kwa hiyo hawezi kufanya ule umaruni mkubwa, anaweza kufanya mdogo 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 awete madhara. Ule umaruni mkubwa ndo shida.
Unameza filimbi.
Kumeza filimbi haitakiwi, alafu unakausha kama aliyofanya kule mechi na Morocco. Vitu havitakiwi kwenye mpira vile. Havitakiwi. Kwa hiyo vile havitakiwi.
Lakini MZARAMO wanataka sana. Jana nilikuwa naongea na mashabiki wa Yanga wanasema wanaombea Azam.
Wanasemaga alafu tukija wanasemaga
Wanawaombea. Lakini si mmepigwa mara sita ile.
sawa.
Waanzie Mapinduzi. Wanataka waanzie Mapinduzi, washone alafu mwezi wa tatu tena.
Haina shida. Na sisi tutawapokea. Kwani sisi labda ukisema kwenye hiyo mara sita, sisi tumeanza mashabiki kuwaonyesha kwamba wao watoto kwenye mpira.
Hiyo ya mashabiki unajumuisha?
Sasa nisijumlishe nini? Goli kashinda nani na nani? Ngoja basi nikwambie nani na nani? Tobi na Dr. Mohamed. Hii ndio tumeanza kuwapiga kuwaonyesha kwamba nyewe watoto, na tukimaliza pale tumewapiga juzi hapa mbili tena hapa Chamazi.
Si mechi yaani hiyo mnahesabu. Mnahesabu wenyewe.
Hii si ndio kumpiga? Ukisikia umempiga Ngogwe ni Ngogwe. Sasa kwa nini nyie mnatubania? Wao wakitupiga mnasema wao. Sisi tukiwapiga hamtaki. Kwa nini?
Mpaka wanawake na unahesabu.
Sio hawajasema hiyo kauli ya mechi kubwa hakuna. Tukikutana wale ndio maana walikuja wale special timu yao wakubwa, walikuja na mabango, walikuja na kila kitu ili wapige hesabu.
Kuna Yanga Princess unahesabu.
Lazima wao wanahesabu
Kwa hiyo mmeshapiga mara mbili sasa. Mmeshapiga maana mara mbili.
Ala, kumbe naenda kumpiga Zanzibar ya 3 kwenye ligi ya 4 na kuja zote zote ile ya mashabiki ndio ina nguvu kuliko ya ligi kuu.
Kwa hiyo ya KMC na Chamazi mmejumuisha.
Ndio maana mashabiki walijaa kuliko ingecheza timu kubwa. Kwa hiyo ile ina nguvu. Kwa hiyo ile kisingizio kusema nini na nini ni nani tu. Kwa sababu winga Ahmed Ally namba 7, winga moja huku Cholo, namba 9 Dr. Mohamed, namba 10 mimi, nyuma yangu mtoto wa Okwi namba 8, namba 6 Tobi, 7 Kichuya, nani namba 2 Kichuya, namba 3 Mudu Bey mdogo wake nani Ahmed Ally, namba 4 na namba 5 kacheza yule kamanda wa Kapula Magoli. Yeye anapigaga saluti yule kutu anashika Kapula Magoli. Umeona? Sentavu kacheza yule Faza ambayo rais wa VIPB.
Goalkeeper kakaa Ayubu Rekreni, mnamuonaga kwenye mechi zetu anatoka tawi langu. Kwenye mechi zetu anakaaga Mwembe Yanga kila siku na vipicha nyewe mnazo. Wamechanganyikiwa.
Kile choo cha influencer bado wewe unacho? Maana nasikia kile choo kimekufa.
Ile ni ipo, isipokuwa kuna vitu vipo kwamba unajua kuna mtu alitoa boko
Nani anaitwa Boko?
Nabi Meja. Sasa boko kwenye mpira ni ipo. Sasa baadhi ya watu unajua wale jamaa hawapendi kufungwa. Baadhi ya watu wakawa siku ile ile wanataka kumpiga. Wakamwanzia, lakini unakumbuka Hassan Kesi kampa tena alitoa mwana Simba hamna hata mmoja alomfunga. Kwa hiyo yule sio mtaalamu hivyo, lakini kuna wataalamu wanatoaga maboko. Yule alitaka kupiga kwenye kisigino, ule mpira ukawa mfupi kidogo, lakini kipa alikuwa anaweza kufikia 50-50, ukaondoka. Kipa nayo kadelay kwenda, wakakutana na Dr. Mohamed mguu wa chuma. 50-50, yeye kadondoka, Dr. Mohamed yuko wazi yeye na goli. Anaua pale, anawaziba mdomo, anaenda kushangilia. Maneno kwenye mpira hayawi mengi. Ndio maana ukaona kuna zawadi ya mwaka mpya aliitoa MZARAMO wa Simba. Hii zawadi hajaweza kuionyesha mtu yoyote isipokuwa MZARAMO wa Simba. Hata yule alojisifia kapiga kanzu, akupiga kanzu kajipiga mwenyewe. Kanzu piga hivi. Kanzu huwezi kujipiga hivi nyuma yako. Lengo lake apige kanzu, lakini kutokana na mpira haukukaa mguuni vizuri ukarudi kwake. Kwa hiyo ile sio kanzu. Kile kitu akikutrend sana. Lakini yule mpinzani wangu mimi alosema MZARAMO wa Simba hana lolote, tumbo tumbo, hawezi kugusa mpira, kitendo nilichomfanya Godianga nilimchukua.
Nani?
Baada ya kumchukua sasa pale nikawa mali iko salama. Unajua ukimchukua mtu akija kukukua akachukua mpira sawa na hujamchukua. Ukishamchukua alafu ukahakikisha mali iko salama, yeye yuko nyuma yako anamfuata tumbo tumbo. Ndio maana nawaambiaga mie kitambi unafiki. Kikiwa hivi ninatembea utakiona kitambi cha MZARAMO, lakini nikiwa kwenye kazi yoyote ukioni. Niliwaonyesha siku zile na baadhi ya watu wakasema na watu iliwashangaza. Ule mpira nikaukata. Unajua zile zinaitwa banana chop.
Niliona ile.
Banana chop. Kuna outer unapiga ya hivi.
Niliona kwa ndizi.
Alafu kuna banana chop outer ya kukata upande huku. Sasa ule mpira unapigwa na kisigino. Alafu ule mpira unakuwa una round hivi. Kama mmeuangalia vizuri, nendeni kauangalie. Watu wachezaji sie wa zamani ndo tulikuwa tunafanya yale.
Niliona ile.
Ule mpira unazunguka hivi ule. Hivi, na kama unavyojua ukipiga mpira mkubwa umeupiga vizuri kwenye kisigino ukakatika kweli kweli. Umeona? Ukakatika kweli kweli, kipa hivi hivi hata akienda kuna nini inaweza ikamtoka. Kwa sababu ule mpira unakuwa haushikiki. Kwa hiyo nikapiga ile pasi ya hivi. Na ile pasi niliyoitoa mimi ndio ilienda kuzaa goli.
Ndio.
Ilimkuta Modubei. Mdogo wake Ahmed Ali ndio alikuwa fullback ya kushoto kule. Tulikuwa katikati ya uwanja unajua. Nikaipiga kule. Alivyoipokea tu mimi nikamuomba sehemu ya nini, alafu nikawa sehemu ya sahihi anipe sasa mimi nikaitafute 18, akasema hapana. Nilimlaumu alivyopiga. Lakini alivyopiga kule wale kwa Dr. Mohamed. Dr. Mohamed wakati anauweka ikampalia. Wakachukua mabeki ikawa nyuma ya mabeki. Kwa nyuma ya mabeki yule alivyojiona yuko sahihi. Dokta nilimwambia na mtamuuliza kama uongo. Nilikuwa namwambia kwa sababu zilitokea harakati kama mbili. Dokta alikuwa nyuma, nikamwambia striker achezi hivyo dokta. Hakikisha ile mipira ya nyuma hawa sio wachezaji kweli. Wazito kama ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo hakikisha mpira unaorudi nyuma kule, maliza, sogea. Dakika 5 haikufika. Kile nilichomwambia akaniambia kweli blaza. MZARAMO wewe hatari. Hakuna nini kurudisha nyuma tu. Kawai kakutana na kipa. Kukutana kaweka kamba. Kwa sababu mazoezini unajua alipiga hat-trick watu wakaona kabahatisha. Akaenda kupiga pale ndani ya mashabiki 15,000.
MZARAMO.
Kwanza sijui nikwambiaje, ni nani niwapongeze sisi watu wote upande wa Simba na wa Yanga, mainfluencer wote niwapongeze, tumefanya kazi kubwa kuujaza ule uwanja mashabiki 15,000 na wengine wako nje, haijawahi klabu kujaza, umeelewa? Lakini pia na sisi sijui tunajipa pongezi wenyewe Au tufanyaje?
Mlipewa nini?
Nini?
Hamna.
Ile sawa. Ile imetoka yule nani wa Dar City, Mudi Mzenji, akufanya kitu kibaya, ni mtu wa mpira. Kafanya jambo, alikuja mazoezini akasema bwana mshindi nitampa milioni 20.
Wanasema kwamba ile ilileta shida.
Si haikuleta shida. Kuna watu waligombana kwetu sisi au kule kwingine.
Ilileta shida kwa upande wa pili.
Upande wa pili, kwa sababu kulikuwa na vita ya Nabii Meja na wale wengine, na ile kuja vita kwa kuwa tuliwafunga.
Huyo mwafunga.
Unajua jamaa walikuja na mabango wameweka kwenye Alfad. Mimi wakati niko na kocha wa kike mtaalamu
Mzalamu, kwa
Edna Lema Mourinho, nilitoka naye pale, niliona Alfad na mabango.
nini Mzalamu nyie hamjalalamika?
Tulijipanga, tulijiandaa, ndio maana hatulalamike nini sasa?
Kwa nini mlipewa shilingi ngapi ngapi?
Sisi tumenyooka, tumenyooka.
Mlipewa shilingi ngapi ngapi? Mbona kama upande wa pili wengi
No, yani sisi kila mtu alipewa kulingana na alivyo.
alichokifanya?
So alichokifanya kuiandaa ile mechi, alikuwa kwenye position gani?
Alijitoa kwa kiasi gani?
Yani kulikuwa, unajua mtu aliyokaa kwenye benchi la ufundi huwezi kumfananisha na alokaa jukwaani. Hilo kwanza lazima ukubali. Aliyokaa kwenye benchi la ufundi umfananishi na yule. Alafu na mtu aliyocheza mpira umfananishi na mshabiki. Sawa sawa. Lakini mtu yupo kwenye kamati mfano, lakini kuna kitu kiliniumiza sana, kilinitoa mpaka machozi.
Kitu gani?
Kilinitoa mpaka machozi. Mi mpira napenda sana. Natokea enzi zangu nacheza mpira.
Kitu gani kilichokutoa machozi?
Ndo nakwambia sasa. Ndugu yangu mzee wa Saruti alijipanga wiki nzima kucheza ile mechi.
Acheze. Hakupata nafasi.
Sio akupata nafasi. Nafasi na uwezo wake ulikuwa na, alimnunulia mama yake kingamuzi. Tuko kwenye gari ananiambia, MZARAMO, nimemnunulia mama yangu kingamuzi.
Alikuwa
Nimemwambia leo niangalie ninavyofanya balaa, Tanzania nzima itasimama. Na ni mchezaji mzuri, isipokuwa kuna vitu viliingiliana, vile vitu unajua yeye amvai mdhamini.
ikawaje?
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwenye jezi yake hapa kaandika Simba, jezi zake zote mnazomuona. Ina maana kulingana na imani yake, hatukatai. Sasa ikawa msimamizi mmoja alimwambia, bwana, kama uvai huyu utakiwi kucheza. Sijui watu wa Azam, ile ilimuumiza sana, akasema hii haiwezi kuwa kwani.
Alikuwa anataka ingie uwanjani bila jezi iliyoandikwa
Kwa Benanzi mdhamini,
Mokola.
yeye hamvai mdhamini yule mwingine ya kutokana na kidini, dini, yani ana imani ya amvai.
Betway.
Kwa hiyo alisema nayo Mokola, kweli alikuwa nayo, na alikuwa nayo moja imeandikwa hapa Simba. Kwa hiyo akaomba, mimi ninazo za kwangu, hii nitavaa pale.
Mokola.
Na kiti manager alikuwa GB 64, na GB ana hasira, unajua. GB namwambia, hebu nikajaribu kuomba pale bwana, mwacheni. Hamna, haikubaliki. Ile kitu iliniumiza. Mzee Saruti akasema nani sicheze hiyo sivai. Kweli alikaa nje, mimi niliumia sana moyoni mwangu sana, nilitamani.
Uma.
Alikaa vyumbani mpaka mpira unaisha ndo akaingia ndani.
Sasa
Kwa hiyo alikaa tu anasononeka, ile kitu mimi niliniumiza moyo. Ujue sheria, sidhani kama hata lile bonanza likawa na sheria ile. Ile kitu iliniumiza.
tumekutana na bajaji ambayo ina picha ya Ahmed Ally pamoja na MZARAMO wa Simba. Alafu juu imeandikwa MZARAMO. Alafu inaonekana hii picha hii ukiangalia kwa haraka haraka ni kama kwenye bajaji hii imekaa muda mrefu. Namna ukiangalia sio ya jana wala sio ya juzi. Kwa namna ambavyo ukiangalia ilivyowekwa na hali ilivyo. Bwana MZARAMO, na wewe umeona kwanza huyu jamaa ulikutana naye wapi MZARAMO? Maana naona hii picha na huyu jamaa ulikutana naye wapi na tukio lilikuwa la nini ya hii picha?
Kwanza labda ni hii picha niangalie ili tukio. Ili tukio katika tunajiandaa na mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Tulicheza pale mashindano ya mpira kama kawaida yetu. Fainali tukacheza na Simba Veterani, wakatufunga 1-0 fainali ambayo mwanzoni tuliwatoa wakaingia tena kama best, tuliwapiga.
Kwa best loser.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo hawakucheza tena, tukaja kupewa fainali. Yani baada ya ile. Kwa hiyo hii ndio tulikuwa tunachukua mkwanja wetu kutoka CRDB. Msemaji wetu Ahmed Ally ndo alikuwa anatukabidhi. Kwa hiyo nadhani mwenye hii bajaji Aliangalia akaona, kwa sababu mimi kuna siku natoka zangu nyumbani napita nikaiona mbele, mtoto wangu akaniambia, baba, bajaji yako nani hiyo, bajaji yako iko wapi? Hiyo hapo, mbona iko picha yako? Mtoto wangu wa mwisho akasema leo naiona mara ya tatu. Nikamuovertake, nikamuweka pembeni, nikamuuliza, bwana, vipi uliweka hii? Akasema, ah, bwana MZARAMO, mimi wewe ni kaka yangu na kujua mpaka nyumbani kwako, na mimi ninakaa karibu na nyumbani kwako, na mji wangu nimeachiwa na baba yangu, niko mimi na ndugu yangu, na nimeoa, familia yangu yote inakujua, na mimi kumwangalia namjua kwa sura, namjua yani, namjua, namuonaona. Huyu hapa anaitwa Edu. Akasema mimi kwa mapenzi yangu ya klabu ya Simba na nini, nikaona nibandika kwa sababu wewe mwana Simba alafu uko Mbagala, lazima tujivunie wewe na sio kivyo. Basi akanani, wako wawili, kuna mwingine sijui yuko wapi, naye kaweka pia. Imekuja kodi kwangu kabisa MZARAMO. Kwa hiyo watu wakiangalia wanahisi kama hii bajaji yangu, lakini sio yangu. Haijaandika Ahmed Ally. Ahmed Ally msemaji, anapendwa na kila mtu. Kwa hiyo hapa ameaddress kabisa MZARAMO.
Kabisa. Bwana ndugu yangu wewe MZARAMO nini? Hebu sogea kwanza. Sogea.
Mimi sio Mzaramo.
Kwa hebu kaa angalia hivi kamera. MZARAMO kaa kwa kule, huyu bwana kae kwa huku.
Mimi sio Mzaramo.
Wewe sio MZARAMO?
Ah, mimi sio Mzaramo.
Ah bwana.
Mimi sio Mzaramo.
Bwana anasema kwamba anakufahamu, mnafahamiana. Ni kweli?
Kweli tunafahamiana.
Hii picha ilikuwaje ukaichukua kwenye bajaji yako?
Hii picha bana, yani nisemeje yani. Hivyo ni mapenzi yangu, nimependa kumweka ublaza katika bajaji.
Ah, unamkubali sana.
Namkubali sana.
Unamfuatilia.
Sana.
Kwa video iko ndio MZARAMO YouTube wewe uipiti. Lazima uiangalie.
Na hapa na ratiba kubadilisha niweke nyingine.
Inaonekana muda mrefu hata niangalie picha ni ya muda mrefu.
Ya muda mwingi sana.
Sio jana wala sio juzi.
Tangu mwaka jana.
Mwaka jana ndio. Na kwa nini umeandika juu MZARAMO? Au kwa sababu ndo mtu unamkubali?
Si ndio yeye nimeweka yeye hapa. Nimeweka yeye.
Ilikuwaje kukutana na MZARAMO? Au ndivyo alivyoelezea ni hivyo?
Barabarani yeye mimi nimepita akanisimamisha akaniambia mdogo wangu vipi? Ndio hivyo akanisimamisha road huko akaniambia tuonane. Sasa ndio hivyo mimi nikapita pesa kazi na yeye ndio hivyo. Na hata leo tena akaniona akaniambia si uje maeneo fulani nipo.
Mkakutana, maisha yanaendelea.
Maisha yaendelea.
Sawa, baada
Kwa hiyo kwenye hili sasa, mimi nataka nimzawadie jezi ya Simba. Jezi gani una?
Ya blue.
Jezi ya blue una size gani?
XL. Hiyo hiyo hiyo. Nani hiyo hiyo.
Anua hii hapa. Mimi namzawadia jezi hii hapa.
bwana MZARAMO wa Simba na mzawadia jezi mpya kabisa. Shabiki wa Simba ambaye ameweka picha ya Ahmed Ally kwenye nyuma bajaji yake pamoja na MZARAMO, wote wakiwa wameshikana mkono hivi hivi. Kasoro hapa alishikana hela, hapa MZARAMO yuko na jezi. Bwana MZARAMO, hongera sana kwa ulichokifanya, nafikiri ni uungwana.
Nashukuru, lakini hichi kidogo tu natakiwa nimpe kikubwa zaidi, na hakika nitampa kama yeye anavyosema hii imeisha.